Tumejiridhisha tatizo la sisi kuharibikiwa kwenye uchaguzi sio kitu kingine, mchawi yuko katikati yetu ndani ya Chama cha Mapinduzi, na moja wapo ni makundi yasiyo na tija, makundi yasiyo na faida, makundi yanayotugawa, yasiyoleta faida yoyote kwenye chama chetu. Hapa Mbeya, niwaambie ukweli, na ninapowaambia ukweli mpokee. Hapa ifike pahala muache tabia ya ubaguzi na ukabila. Ukabila unawapeleka wapi? Kwa sababu hata mbinguni hatuendi kwa ukabila. Uongo kweli? Acheni hiyo tabia mbaya. Nataka niseme na ninyi kama kiongozi wenu, hiyo mbaya inatudhoofisha. Angalia umma huu umejaa hapa Mkapa Hall, umejaa. Nani anaweza kutushinda sisi? Nani? Serikali ya Chama cha Mapinduzi, wanachama na wananchi, asilimia karibu 50 ya wanachama ya wananchi wanaweza kufanya kazi ni CCM. Lazima muwe kitu kimoja. Haya mambo ya kusema zamu ya Mnyakyusa, zamu ya Msafwa ikome leo. Haiwasaidii, haiwasaidii, na waambieni. Mkiendelea kufanya mambo ya namna hii, mtabaki pale pale, mtajivuruga ndani, mtaruhusu watu wasio na maana kama hawa waongoze na wawaongozeni ninyi. Maana yake ni nini? Inakuwa watu wasio na maana wanapewa kuongoza watu wa maana, na ukiona watu wa maana wanaongozwa na mtu wasio wa maana, na wao pia itakuwa. Kwa hiyo wana CCM wa Mbeya, makabila ni mazuri sana, lakini yabaki kwenye kwako. Hujui kabila langu la nini, la kuhusu nini? Mie Mtanzania. Tunatafuta Mtanzania atakayetuhudumia sote kwa usawa na haki. Alafu mimi namshukuru Mungu sana kwamba jina linaitwa Humphrey Polepole. Hata ukisema Polepole ni Kiswahili, kwa hata kabila yangu hujui. Na msinitafute kujua kabila yangu. Kwa nini? Kila nitakayemuona ndugu yangu, na nyinyi mtaniona mie ndugu yenu. Kiswahili tunaongea pamoja, inatosha. Mwalimu alisema kabila nataka tukatambike. Kwanza watu wa Mbeya ndio mnaongoza kwa makanisa mengi, kwanza matambiko malikuwa yasiwepo hapo. Maana kila pahala tunapiga bombo, kila pahala tunapiga bombo, si ndio? Kwa ndugu zanguni, hili jambo linaleta mpasuko miongoni mwenu. Na mwenyekiti, wewe mzee, lisimamie hili vizuri. Tengeneza timu yako iwe moja, na msimpe kazi ya ziada eti kuja kuvunja makundi. Kuvunja makundi? Yaani sisi tupoteze muda kufanya kazi ya kuvunja makundi. Makundi hayapaswi kuwepo tangu mwanzo.
Kimsingi katika hotuba yake mwenezi wetu ameweza kuongelea mambo makubwa mawili. Ameongelea habari ya ukabila kutawala katika chaguzi zetu. Hili ni jambo ambalo limekuja kwa wakati mwafaka. Jambo la ukabila ni jambo ambalo linarudisha maendeleo ya watu nyuma, kwa sababu tunapofika kwenye uchaguzi, bila kujali Mtanzania yuko sehemu gani, ana uwezo wa kuongoza, tusimbague kwa sababu ya kabila lake. Na hili jambo kama wanambeya tukalishika, Nadhani tutatoka hapa tulipo na kuweza kusogea haraka sana. Sehemu zote watu ambapo wameendelea hawaulizani makabila yao, kwa sababu siku zote watu wanaishi kwa pamoja, kwa kushirikiana katika ujenzi wa miundombinu ya afya, kwenye elimu, kwenye barabara, kuhamasisha amani, kwenye maendeleo ya kawaida, kwenye misiba, kwenye harusi, hatuulizani makabila yetu. Kwa hiyo nadhani hii kauli ya ndugu Polepole ya kuachana na ukabila kwenye mkoa wetu wa Mbeya ni jambo la msingi. Lakini kimsingi kwangu mimi sasa, kama ambavyo nimekuwa kiongozi ndani ya miaka 5, kimsingi ukabila kwa wananchi wa Mbeya si tatizo kwao wala halipo kabisa. Tatizo la ukabila liko kwa baadhi ya viongozi ambao wana madaraka huku, ambao wanadhani wanaweza wakapata nafasi kwa kutumia ukabila wao. Lakini kwa wananchi wa kawaida kabisa, wafanyabiashara huko, vijana, wala hawana shida na ukabila na hawamuulizi mtu kabila lake. Kwa hiyo nadhani sasa hii kauli itafanya kazi kwa viongozi ambao wameshikia kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, na hasa huku ngazi ya wilaya na mkoa ambao wana wengi sana. Mimi kwa experience yangu kwa kipindi cha miaka 8 hii ambao nimekuwa kiongozi kwenye vyuo vikuu, kiongozi kwenye jumuiya ya vijana, nimeona kuna baadhi ya viongozi ambao wanapenda sana kutubia ukabila. Kwa hiyo na mimi nawaasa viongozi waache ukabila, waruhusu wananchi wachague watu wanaowataka kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote kwa pamoja. Mbeya ni yetu, Tanzania ni yetu, tujenge nchi yetu.
Asante sana. Mimi naitwa Allen Joseph Nguza, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu Wilaya Mbeya Mjini, Chama cha Mapinduzi. Kama ambavyo tunafahamu, tulikuwa na ugeni huu kwa takriban leo ni siku ya pili kama sijakosea. Mheshimiwa Mwenezi Taifa Humphrey Polepole alikuwepo hapa. Kuna mambo mengi ambayo mimi kama kiongozi na mwanachama Chama cha Mapinduzi nimejifunza au kufahamu kupitia ziara yake hii hapa aliyoifanya mkoani Mbeya. Ishu kubwa aliyozungumzia leo pale katika mkutano ni kuhusiana pia na swala zima la ukabila hapa mkoani Mbeya, kwamba ukabila ni moja kati ya sababu ambazo zinasababisha sisi turudi sana nyuma kimaendeleo kama mkoa, kama jiji. Lakini sisi kwa Chama cha Mapinduzi swala hili limekuwa ni tatizo kubwa ambalo limepelekea hadi kupoteza jimbo letu la Mbeya mjini kuongozwa na mbunge wa upinzani. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeshajifanyia tathmini, na ukijumlisha na hizi chachu ambazo tunazipata kutoka kwa viongozi wetu wakubwa wa taifa, kujua kwamba swala la ukabila ni tatizo kubwa, tunajipanga vizuri, kwa sababu ni kweli ifike sehemu lazima tutambue kwamba swala la uongozi, swala zima let's say labda la kuwa mbunge ni swala ambalo lipo juu ya ukabila, kwa sababu pale tunazungumzia maisha ya Tanzania, tunazungumzia maendeleo ya wana Mbeya, tunazungumzia maendeleo ya Tanzania nzima kiujumla. Kwa hiyo inapokuja swala ambalo mwisho wa siku linahusisha maendeleo hususan ya taifa zima, swala la ukabila inatakiwa tuliweke pembeni. Kwa hiyo mimi binafsi nimependa sana ile kauli ya Mheshimiwa Mwenezi na kukemea vikali swala la ukabila. Kwa hiyo mimi najua kabisa wenyeji wa Mbeya ili tutakuwa tumelichukua kama mimi ambavyo nimelichukua na kuhakikisha kwamba swala la ukabila tunaliweka pembeni, tunaangalia maslahi kwanza ya jiji letu, maslahi ya mkoa wetu, maslahi ya nchi yetu kuweka mbele. Swala la ukabila ni dogo sana ukilinganisha na swala zima la maendeleo.